Kasi ya uchangiaji wa mashabiki kwa ajili ya kulipa deni la CAF inaenda slow, inaenda taratibu mara baada ya Simba kutengeneza kampeni au kuhamasisha mashabiki kuchangia kulipa deni la milioni 101 walilotozwa na CAF kutokana na vurugu zilizotokea katika mchezo wao na CX Sfaxien, mchezo ambao Simba alishinda ushindi wa goli 2-1. Mashabiki wenyewe walitaka kampeni hii ya kuichangia timu yao na timu isiingie gharama, lakini kasi kwa hivi sasa inaenda slow, na Simba tageti zao ilikuwa mwisho iwe ni siku ya mchezo wa Constantine na Simba ambao Simba alishinda ushindi wa magoli 2-0, lakini mpaka leo hii tarehe 21 Simba bado hawajakamilisha. Mashabiki slow yao imekuwa ni ndogo sana, na mpaka sasa shilingi milioni 35 zimesalia ili Simba wakamilishe deni hili, na toto kilichokusanywa ni zaidi ya shilingi milioni 64 ili kufika shilingi milioni 101 ambazo wanatakiwa kulipa huko CAF kutokana na vurugu zile. Simba wenyewe wametoa kwenye peji yao, wanawakumbusha mashabiki kuendelea kuichangia timu yao ili ikamilishe deni hili. Wao wameandika hivi: ni muhimu kwa wanasimba wote kuendelea kuhimizana kushiriki kampeni ya tunawajibika pamoja. Imebaki milioni 35 ndio kiasi kilichosalia ili ifike shilingi milioni 101 ambazo Simba wametozwa faini hii. Simba walishaanza kutekeleza adhabu ya mashabiki kutoingia katika mchezo wao ambao walishinda japokuwa mashabiki hawakuwepo 2-0, lakini faini bado ipo pale pale, faini ambao walikuwa wanaitakiwa kuitoa na mashabiki. Uongozi ulikuwa unasema kwamba mwisho ingepaswa iwe tarehe 19, lakini mpaka sasa bado shilingi milioni 35, milioni 64 zimeshachangishwa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.